Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Naqulu fi tauhidillah mu'taqidina bitawfiqillah inna Allaha wahidun la sharika lah wa la ilaha ghayruhu wa la shay'a yu'jizuhu wa la yakunu illa ma yurid. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa nasaha al-ummah fakashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha Allahu bihi adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwa al-akarim, tukiwa katika muhadhara huu na halaka hii miongoni mwa halakat za mawaidh na nasaih alislamia as-salafia, tunachukua fursa hii kwa usiku huu ambao unaitwa Lailata Sabti kwa ajili ya kukumbushana machache yanayofungamana na dini yetu hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu dini hii katika njia ya ukamilifu. Na leo insha Allahu Taala, usiku wa leo ambao ndio usiku tunaanza muhadhara wa kwanza, na kesho siku ya Jumamosi vile vile kutakuwa na muhadhara baada ya salati al-asr wa fadilatul ustadh Sharif Abu Luqman Ibn Nasib hafidhahullah wa raahu min kulli su'in wa makruh. Alafu jioni vile vile kutakuwa na muhadhara na siku ya Jumapili vile vile. Sasa huu ndio muhadhara wa kwanza. Twamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla an takuna bidayatuhu hasana, bidayatu hadha liqa ay yakuna hasana, kama anavyosema ahlul ilmi, idha sahhatil bidayatu sahhatin nihaya, ikiwa ule mwanzo utakuwa umeanza kwa uzuri na umefaulu, na mwisho vile vile utakuwa ni mzuri. Tunawaomba ikhwa, ndugu zangu, tuhudhurieni ili tuhuishe msikiti na tuhuishe vikao hivi vya kheri, asa ikawa ni sababu ya kuhamasika wazee wa msikiti huu na vijana wa msikiti huu, jambo hili kuendelea nalo katika siku zitakazokuja insha Allahu taala. Muhadhara wetu wa leo, ayuha alikhwa, tutakuwa ni wenye kuzungumzia tanafurul qulub wa ilajuha. Hii ndio maudhu, tanafurul qulub wa ilajuha, kugongana nyoyo, na vipi nyoyo zikigongana twaweza tukaregesha zile nyoyo pamoja. Haya ni katika maudhui muhimu ambayo leo katika Uislamu yatakayazungumzwe sana na yakaririwe mara kwa mara. Nyoyo za binadamu zinabadilika mara kwa mara, na kama wanavyosema ahlul ilm, ma summiya qalban illa likathrati takallubihi, moyo haukuitwa moyo lakini umeitwa hivyo kwa sababu mara ushabadilika. Ulikuwa umependa hili, haupendi tena. Moyo ulikuwa ukimchukia huyu, alafu sasa umerudi, hakuna tena mtu ambaye moyo wampenda kama huyu. Hii ndio sababu ya kuitwa moyo. Kwa ajili hiyo, baada ya kuangalia hali zetu sisi Waislamu hapa kwetu Mombasa au katika nchi zetu hizi za Kiafrika na vile vile katika ulimwengu kwa jumla, nyoyo namna zinavyochukiana na kukataana na namna nyoyo zinavyokimbiana, kwa hakika limekuwa ni janga kubwa katika ulimwengu kuzungumzia maudhui kama haya. Leo utaona baba na mtoto mazungumzo yao yamekuwa ni machache, na furaha ndani ya nyumba hakuna baina ya mwana na babake.
Baina ya binti na mamake. Hili ni jambo la ajabu. Utaona saa ingine mtu na ndugu yake, baba mmoja, mama mmoja, au ni ndugu kwa baba au kwa mama, lakini hakuna mahaba. Kwa nini? Kwa sababu ya tanafurul qulub, nyoyo zimekataana. Moyo wa huyu umemkataa yule, na yule naye moyo wake umemkataa huyu. Saa ingine utaona jirani na jirani hawazungumzi. Chembelecho ahlul Yemen wasema la salam wala kalam, hakuna salam, hakuna kalam, hakuna kuamkuana, hakuna mazungumzo, la salam wala kalam. Kwa nini? Kwa sababu ya tanafurul qulub, nyoyo zimekataana na nyoyo zagongana, haziwezi kukaa mahala pamoja. Saa ingine waona watu mashallah waswali msikitini swafu moja nyuma ya imamu mmoja, lakini hakuna masikizano, hakuna kuamkuana, hakuna kuzungumziana, na watu hawajuani majina kabisa. Wayusalluna fi masjidin wahid waraa imamin wahid fi salatin wahida. Ma sababu fi dhalik? Ni nini sababu? Kwa sababu ya tanafuru alqulub. Sisi ni binadamu na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu kama sisi, lakini masahaba walikuwa wanaamkuana, masahaba walikuwa wanakaa pamoja, masahaba hawakuwa na hali hizi tulizo nazo leo. Watu wasoma pamoja madrasa moja au shule moja, vijana wale hawapendani kabisa, hawapendani abadan. Nini? Kwa sababu ya tanafurul qulub. Leo waweza kumwona mtu na ndugu yake, ndugu yake ndiye mwenye kumchimba, ndugu yake ndiyo mwenye kumharibia, ndugu yake ndiyo mwenye kumsema vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ya tanafurul qulub. Kwa ajili hiyo, katika muhadhara huu wa leo, kila mmoja ajaribu, ndugu zangu, asafishe moyo wake. Wallahi, ikiwa moyo ni mchafu, hata ukaswali, hata ukafunga, hata ukajenga misikiti, hata ukasaidia maskini, hakuna mahala utaenda. Na siku ya kiyama uko katika hatari kubwa, kwa sababu siku ya kiyama ni yaumun la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ni siku ambayo mali haisaidii, watoto hawasaidii, kitu chengine hakina faida isipokuwa man ata Allah, atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu na nini? Bisalatin kathira la, bisiyamin kathira la, bihajjin mutakarrir la, bisadakatin mutadhaifa la. Yule ambaye atasalimika siku ya kiyama amama Allahi rabbil alamin, man ata Allah biqalbin salim, ni yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo wake umesalimika, hana chuki na mtu, hana kifundo na mtu, hana wivu wa kijinga na mtu, kwa sababu mwenzake Mwenyezi Mungu amemjalia amepata, yeye asikia vibaya. Huyo hawezi kufaulu hata kama yuwaswali, lakini ajue kuwa bado ana hasara. Kwa hivyo ndugu zangu, ni suala muhimu sana, na kila mmoja jijua, kila mmoja pengine kuna mtu ambaye wajua wewe sasa ni miaka miwili hamzungumzi, ni miezi kadhaa hamwamkuani, wewe na fulani hamcheki, wewe na fulani hamkai pamoja. Kila mmoja jiulize, regesha tena fikira zako nyuma na ufikirie vizuri na uwaze kwa uhakika na ukamilifu. Utapata kuna mtu ukimuona wewe saa ingine ni Muislamu mwenzako, lakini sheitani anakuja kukwambia usimpe salamu, usizungumze naye, ukikutana naye akikuangalia, angalia kwengine, macho yako yasikutane na yeye. Nini? Sheitani anatuchezea. Kwa ajili hiyo tukaona kuwa tuzungumzie maudhuu kama haya. Alafu jambo la kwanza katika maudhuu haya, lazima kila Muislamu aelewe, inna taalifa alqulubi ni'ma, hakika nyoyo kuzoeana na nyoyo kupendana. Ukimwona Muislamu mwenzako ukamchekea ukatabasam, hiyo ni neema, hiyo ni neema. Ukiona wewe hutabasam, ukiona Muislamu mwenzako ujue hiyo siyo neema, hiyo inaitwa nikma.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi maisha yake sallallahu alaihi wasallam? Vipi alilea masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mama Aisha tuambia, siku moja ndani ya nyumba yake alikuja bwana mmoja katika nyumba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi naye. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona yule bwana yuwaja, akasema bi'sa akhul ashir, hakika yule bwana ni mtu ambaye ni mtu mambo yake si mazuri, ni mtu kadha wa kadha. Lakini baada ya kuja na kukurubia mlangoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam istaqbalahu bikulli bishrin wa bikulli farha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea yani kwa furaha kubwa, na huku anatabasamu sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mama Aisha akamwambia, ya Rasulallah, qulta ma qulta, yule bwana kabla hajakuja umesema maneno kadhaa, ni mtu ambaye kwa hakika mambo yake si mazuri, dini yake ina matatizo. Alipokuja mara wewe wacheka na yeye watabasam, ni nini iliyokupelekea kufanya hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, minan nas man yukramu makhafatan lisharrihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wengine watu wanawapa heshima, watu wanacheka nao, sio kuwa ni wazuri, lakini kwa sababu ya shari lake alilonalo, ikiwa hutocheka naye basi atakuwa ni mbaya zaidi, ikiwa hutomwamkua basi mtu kama huyo hawezi kurudi nyuma. Saa ingine kuna mtu hata usipocheka naye na nini hawezi kurudi nyuma kabisa, atakuwa ni mbaya kweli kweli. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi kuona kuwa amekuja na mimi nazungumza naye nacheka naye kwa sababu ni mtu mwovu, na nikimwacha atakuwa ni mpotofu na atafanya makubwa mabaya kweli kweli. Ndio maana katika maduat mmoja akasema, ikiwa huwezi kucheka, huwezi kuwa na tabassum alkhalis, huwezi kuwa na original yani smile, basi kuwa na tabassum muzayyaf, kuwa na plastic smile. Umeshindwa wewe yani original smile, lakini pia umeshindwa plastic smile. Simba waweza kumuona ametoa meno, sio kuwa simba anacheka, ukikurubia akumaliza, lakini ametoa meno. Na yeye angalia, ni mnyama, hana akili, hajui halali na haram, hajui Qur'ani na Sunna, lakini ukimwangalia unafikiria anacheka, ukikurubia karibu akumaliza, lengo lake latimia. Sasa sisi lengo letu kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lengo letu ni kufanya dawa, na lengo letu ni kuwaita watu katika mambo mazuri. Hata wewe plastic smile huwezi. Saa ingine mtu anakuja, salamu alaikum wa rahmatullah, mpiga makamama, salamu alaikum wa rahmatullah, huku acheka, silipende hili lakini salamu alaikum wa rahmatullah, na umuonyesha plastic smile. Ala kulli hal, hiyo ni katika asalibi da'wa ambazo watu wema walikuwa wakitumia katika masala kama hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonyesha nyoyo zikiwa pamoja na watu kutochukiana ni neema. Asema wa allafa baina kulubihim law anfakta ma fil ardi jamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameunganisha nyoyo za masahaba. Walikuwa hawajuani, walikuwa kila mmoja na mambo yake, kila mmoja na kabila lake, na kila mmoja ana mji wake, lakini wengine wamekuja kujuana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu allafa baina kulubihim, akaunganisha nyoyo zao. Asema Mwenyezi Mungu azza wa jal, lau anfakta ma fil ardi jamia, amwambia Mtume Muhammad, lau wewe ungelikuwa ni mwenye kutoa mali yako na kila ulicho nacho, na tukakupa dunia na mali ya dunia na takataka za dunia, mali leo dhahabu na fedha na mambo mengine, hungeweza kuunganisha baina ya nyoyo zao. Walakinna Allaha allaf, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameunganisha. Nini? Kwa sababu maswahaba wao walikuwa si kama sisi leo. Leo sitosema fulani damu yangu na yake hazishikani. Tangu lini ulikatwa damu na yule akachukuliwa damu ya yule ikawekwa pamoja, yako ikawa ni positive na yake ikawa ni negative, au yako ikawa ni group ya O na yake ikawa ni group ya G? Lini damu zenu ziliweza kuwekwa pamoja ukasema damu zangu hazi?
Hebu nenda ukapime, mwambie mimi kwa nini damu yangu na yako haziwezi kusikizana. Twendeni kwa daktari atupime sisi group ya blood, damu yangu na yako vipi? Pengine damu yako na yake ni moja tu, lakini nini? Moyo mbaya na moyo mchafu, moyo usiojua kheri, moyo ambao uko mbali na mafundisho ya sheria ya Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika alhukama asema, innal quluba idha tanafara wudduha, hakika nyoyo zinapokuwa zimeachana hazina mapenzi tena, shibuhu zujaja, mfano wake ni mfano wa chupa, kasruha la yujbaru, baada ya chupa na kioo na glasi kuvunjika, hata ukaleta pamoja kuunganisha tena glasi au kioo, la yujubaru, haiwezi kabisa kushikana. Hata ukachukua silotepu au ukachukua gamu gani, lazima kutaonekaniwa crack. Kwa ajili hiyo Muislamu anachunga mtu ambaye anajuana naye, ametoka naye mbali, wamefanya pamoja, wamekaa naye, kwenda kumuudhi ndugu yako ambaye yeye akuamini na amekufungulia moyo wake, kisha wewe ukataka kuharibu uhusiano ulionao, kisha baadaye hata ukirudi kweli atarudi, lakini ujue kuwa mahaba yatakuwa yashapungua. Innal quluba idha tanafara wudduha shibhu zujajati kasruha la yujbaru fahris ala hifdhi alqulubi min aladha. Kwa hivyo fanya bidii kuhifadhi nyoyo kutokamana na maudhi, fanya bidii hifadhi kulubu min aladha, kutokamana na kuudhi wenzako. Farujuuha baada tanafuri yasuubu, kurudi nyoyo baada ya kuwa nyoyo zimegongana zimekosana, yasuubu, hilo jambo huwa ni gumu na ni jambo ambalo ni zito. Kwa ajili hiyo ndugu zangu Waislamu, yani tuchungeni haswa sisi kama Waislamu. La ajabu mtu ampenda asiyekuwa hata ndugu yake katika dini, lakini akampenda ndugu yake Muislamu hampendi, bali ndugu yake ambaye yeye katika nasaba damu moja hampendi, hampendi kabisa. Huwa twaenda wapi sasa? Na sisi katika Uislamu tumewekewa mambo ili kuweza kuhifadhi nyoyo zetu. Mfano salatul jamaa. Kwa nini tumewekewa tukutane mara tano kila siku? Alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Kwa lugha za wasiojua twajitaabisha. Kwa wale wasiojua wanaona twajitaabisha nini? Nyoyo zetu zipendane, nyoyo zetu ziwe kitu kimoja. Lakini kwa nini bado? Alafu Mwenyezi Mungu akajalia siku ya Ijumaa tukutane pamoja katika msikiti, siku ambayo ni tukufu nini, nyoyo zetu zije pamoja. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia Ramadhani ni msimu mmoja, wote twafunga mwezi kamili, siku 30 au 29. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hija ni mausimun wahid, ni msimu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu tuweze kuwa kitu kimoja insha Allah, na nyoyo zetu zisiwe ni zenye kutofautiana. Kwa hivyo lazima tuna sababu za kuweza kuleta nyoyo zetu pamoja na kila mmoja kusafisha. Jambo la kwanza, mmoja katika ahlul ilmi ad-Doktor Muhammad bin Saleh Al-Munjid. Dr. Muhammad bin Saleh Al-Munjid yeye hafidhahullah ametunga kitabu kwa maudhui haya haswa, Risala Qayyima Mufida, akaita Tanafurul Qulub. Na Sheikh Salimul Hilali, mwanafunzi wa al-Imam Al-Albani rahimahullah, na yeye Salimul Hilali hafidhahullah ametunga kitabu Wuddu Baina Qulubil Muslimin, mapenzi katika nyoyo za Waislamu. Wote wawili wataja miongoni mwa sababu za kufanya nyoyo zetu tupendane. Ikiwa kuna ndugu yako husikizani naye, kuna mtoto wako hamsikizani, au na mzazi wako au na yoyote jirani, jambo la kwanza adini, watu waangalie dini. Ukirudi katika dini, dini ya kuambia nini, dini ya kuelekeza vipi, hayo yote ambayo yanakufanya usiamkue mtu yataondoka, yataondoka kwa sababu lengo lako ni dini. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wanasema vile vile annasab, nasaba ni kitu cha kufanya watu waje pamoja. Yani Waswahili watatushinda sisi ambao wengine si Waislamu, lakini wanasema damu ni nzito kuliko Maji. Damu ni nzito kuliko maji. Wanaona kuwa huyu maadamu ni damu yangu, afadhali tushikane, afadhali tusaidiane. Wanaona hivyo. Na kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutimilizwa, Waarabu Makureish na wengine katika makabila ya Makureish walikuwa na msemo akisema, unsur akhaka dhaliman au madhluma, msaidie ndugu yako, mnusuru ndugu yako uliozaliwa naye katika nasaba, ni damu yako, msaidie. Ikiwa amedhulumu msaidie, na ikiwa amedhulumiwa msaidie. Nini? Kwa sababu ni ndugu yako. Usitake kujua amedhuluma amedhulumiwa, as long as chembelecho ni ndugu yako, msaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa unabii, na yeye akasema maneno yale yale, ikawa ni hadithi, akasema unsur akhaka dhaliman au madhluma. Masahaba wakashangaa, wakamwambia ya Rasulullah, ni maneno yalikuwa yakisemwa katika jahilia, mbona wewe katika sheria yetu wayaweka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa kumnusuru ndugu yako ambaye yeye amedhulumu ni kumzuia na dhulma. Kumzuia na dhulma. Ukimzuia na dhulma ndio ushamnusuru. Kwa hivyo maneno yale yale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa yani maelezo na akaweza kutoa bayana ambaye ni nzuri. Kwa hivyo sababu ya pili ni nasaba baada ya dini. Sababu ya tatu yenye kuleta nyoyo ziwe pamoja, almuswahara. Almuswahara ni watu kuweka masala ya kuoana, yani hawa waoe katika nyumba hii na hawa waoe katika nyumba hii, familia hii ichukue kule mke, familia hii ichukue kule, wamuoze binti yao familia ile ile. Inakuwa ni yenye kuleta mazoea mazuri na inaleta mahaba. Na utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ataka mahaba yazidi kwa masahaba baina yake na yeye, na Mtume apendwa na masahaba namna gani, na vipi na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam apenda masahaba. Hakuna mtu ambaye Mtume ampenda kama Abu Bakr Siddiq. Abu Bakr Siddiq Mtume akimpenda mno, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka mahaba yake yazidi na Abu Bakr Siddiq, akamuolea binti yake, naye ni nani? Aisha radhiallahu anha, ili Mtume azidi kumpenda zaidi Abu Bakar, na Abu Bakar naye azidi kumpenda zaidi nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiallahu anhu al-Faruq, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda, na bidii ya Umar baada ya kusilimu ni bidii yajulikaniwa, lakini Mtume hakutosheka kuwa wapendana. Alipokufa mme wa Hafsa, kufa siku ile ile hajazikwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia yani nia moyoni, lakini akazungumza maneno, Abu Bakar akasikia na Uthman akasikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu akimaliza eda mtamchukua mimi. Kana kwamba waambia masahaba, jameni, niacheni mimi na Umar tuzidi kuwa na mahaba zaidi. Pengine mtu aweza kufikiria nitamchukua mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa Hafsa ashafiliwa, ameketi eda ya kisheria ashamaliza, babake Umar alikuwa na huzuni, akaona huyu sasa binti yangu amefiliwa na mme bora, sio bora mme, mme bora. Ukisoma sira ya mumewe Hafsa, alikuwa amempa fursa ya kusomeshwa na wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, asomeshwa Hafsa radhiallahu anha, kwa sababu Aisha alikuwa ametangulia kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha alikuwa akimsomesha Hafsa, amsomesha, kumbe atakuja kuwa mke mwenza, atakuja kuwa mke mwenza, msomesha, mpa thakafa, mpa ilmu nini, kumbe amnonesha yule atakayemuuma kwa lugha za leo. Lakini wale maswahaba shekh, nyoyo zao ni safi, ni watu ambao wajua dini, ni watu ambao hamu yao kubwa ni akhira. Basi baada ya kumalizika eda, Umar akamwendea Abubakar akamwambia, ya Abubakar, inshita zawajtuka Hafsa, ikiwa waweza kukubali nataka nikuoze binti yangu Hafsa ili aendelee kusoma, kwa sababu yani mwalimu wake ni binti yako. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akawa mwambia, basi nitakujibu, nitakupa jawabu. Sasa Umar akashindwa kujua hasa ndiye atamuoa binti yangu au hamuoi. Akasema ikiwa bado minaona siku mbili tatu hajanijibu, wacha nimwendee Uthman kabla hajakuja mtu mbaya kuja kutaka kumuoa na kumposa. Alipomwendea Uthman akamwambia, nataka uniolee binti yangu Hafsa. Wasemaje Uthman? Uthman swamata. Lugha ya Kiswahili swamata sio kunyamaza. Swamata maana yake alinyamaza kimya. Kuna tofauti baina ya sakata na swamata. Ukisema sakata katika lugha ya Kiarabu ni mtu alikuwa akizungumza maneno akafika mahala kisha akasimama. Unasema sakata fulanun anil kalam, alikuwa akizungumza akanyamaza. Lakini swamata hata mazungumzo hakuanza kuzungumza moja kwa moja, alikuwa yeye amenyamaza, hakuzungumza yale mazungumzo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yeyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama aseme maneno mazuri. Hana maneno mazuri, falyasmut, anyamaze sio kuwa kwanza azungumze mabaya alafu falyaskutu, la, falyasmut. Na hili ndilo tendo alilolifanya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, akanyamaza kimya. Umar akaudhika kweli kweli, yule angaye aniambia kuwa ataniambia, lakini huyu mbona anyamaza? Akarudi kwa Abubakar. Abubakar akamwambia, bada li an la atazawaja fi yaumi hadha, imenidhihirikia naona sitoweza kuoa hivi sasa, nitaoa baadaye. Kwa hivyo afwan, binti yako Hafsa simuowi. Abubakar akamwambia nani? Umar. Akasema wewe afadhali. Uthman mimi namwambia niangalia hivi hivi, hata hakunijibu, sijui tafsiri yake ni nini. Mara tahamaki Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kwa Umar akamwambia, Umar, nataka binti yako Hafsa. Wacha furaha, wacha yani Umar yani moyo wake wajaa surur na bahja na bishara ile ambayo amepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndio baadaye Abubakar akamwambia Umar, pengine utanichukulia vibaya, nilikuwa nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja huyu, ndio maana mimi sikutaka kushindana na sallallahu alaihi wasallam. Na Uthman akamwambia, mimi kunyamaza neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siwezi kusema lolote. Mtume asema neno kisha mimi lam akun liufshia sirra nabii sallallahu alaihi wasallam, si mwenye kutoa siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tungelikuwa sisi wajua kuna fulani ataka kuoa mahala na yeye amelenga mahala pale, alafu mtu akwambia njoo ukaa, utamwambia wataka nipigane na fulani bwana, wataka ku create enmity. Kwa nini bwana fulani, kwani hajakuletea maneno? Yani wewe waanza kutangaza mapema, maskini yule binti hajaolewa paka watu wamhusudu na ile ndoa ivunjilikie mbali. Kwa nini? Kwa sababu mafundisho yetu ni kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, masala ya watu kuoa huku na wengine kuolewa huku yazidisha mahaba. Na bahati mbaya leo wengi ambao ni marafiki, ambao ni watu wakaa pamoja, wapendana, biashara zao pamoja, msikiti mmoja, mikakati mmoja, mambo mazuri, majirani wajuana, wamesoma pamoja. Lakini ukitaka mkosane siku hiyo, mwambie baba, nilikuwa nakuomba insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, insha Allah unioze, insha Allah binti yako, insha Allah, kisha insha Allah uwe wewe ni mkwe wangu, insha Allah nikihifadhie binti. Akwambia bwana, maisha Allah zako hizi insha Allah hizi 1000 nenda nazo, mimi sina haja nazo. Nini bwana? Kumbe tutembea pamoja, wafikiria vibaya binti yangu. Kwa nini? Kwa sababu sisi twafikiria mengine na sheria iko kwengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sio litaskunu alaiha, litaskunu ilaiha. Yani hata akiwa yuko mbali wewe una sakina. Ingekuwa litaskunu alaiha ni pale pale anapokuwa karibu, litaskunu alaiha, ana alaiha, lakini sivyo, litaskunu ilaiha wa huwa wa hiya baida, litaskunu ilaiha.
Unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema katika miujiza yake na ufanyikazi wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, akaumba kutokamana na nyinyi wenyewe akawaumbieni wanawake ili mtulie kwao. Kwa hao wanawake mahala popote wapo, wametoka, wamekwenda safari, wana hali zao, lakini sakina inapatikana. Litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wajala bainakum mawaddatan wa rahma. Mwenyezi Mungu hakusema wajala bainakum wa bainakunna, yani waingia wanaume na wanawake. Unampenda yule mke, alafu unapenda mzee wake, unapenda ndugu zake, unapenda familia yake, na yeye anapenda mzee wako na anapenda mamako, anapenda na mawifi zake. Mawaddatan wajala bainakum mawadda wa rahma. Kwa hivyo jambo la kwanza ni mawadda na jambo la pili ni rahma. Kwa nini? Kwa sababu isipatikaniwe tanafurul qulub, nyoyo ziwe ni kitu kimoja. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya tatu katika sababu za kufanya nyoyo ziwe pamoja na zisiwe ni zenye kukataana. Sababu ya nne, almuakhatu bil mawadda, ni watu kupendana, undugu wao uwe ni undugu wa kupendana. Yani wewe sio kuwa tu fulani wajua ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, lakini huna mahaba. Undugu huo hausaidii chochote. Undugu usiokuwa na mahaba, ndugu yangu, hata ndugu yako kuzaliwa naye, ikiwa huna mahaba naye, undugu huo una faida gani? Humtembelei, hakutembelei, humjulii, hakujulii, yani hakuna faida. Faida ni kuwa yule ndugu yako mwapendana, mwauliziana hali, mwasaidiana. Na hapa kuna nukta muhimu sisi kama wanaume tusahau. Wanaume wa leo, ndugu zangu Waislamu, ukimsaidia ndugu yako kitu, yani katika mafundisho ya hukamaa wakwambia usimwambie mke wako sana, mwangalie mke wako, usimwambie wajua ndugu yangu nimemsaidia na 5,000 angalau ajisaidie katika maisha. Na tunajua wanawake walivyo, yani wewe umempa yule, yani hapa tushatosheka sasa, ushakuwa ni tajiri. Wake wengine ni hivyo, hukamaa wakwambia, kwa vile wanawake wana wivu mara nyingi, usimwambie mema unayomfanyia ndugu yako, mwambie mema ambayo ndugu yako akufanyia wewe. Kuna tofauti. Yani ukija na chochote nyama, wajua shemeji yako ndugu yangu ndiye aliyenunua hii nyama ambayo twala sasa hivi, ndiye aliyemlipia mwanao fi, ndiyo aliyenifanyia kadhaa. Ndugu yangu nimekutana naye akanipa shilingi 500. Yani yule mke wako asikie mazuri ya ndugu yako, mazuri ya ndugu yako kukufanyia wewe na kufanyia nyumba yake na kufanyia watoto wake. Lakini isiwe tu kila siku wajua wallahi mimi nina mtihani katika ndugu zangu mimi, yani wote waniandama, namsaidia huyu sijammaliza, tokezea mwingine. Kama leo imagine 10,000 cash mimi nishatoa kwa sababu ya mtoto wake ameitwa Sheikh Khalifa. Sasa yule mke tayari unaanza kujenga, yani wewe utajiangalia lini? Wewe na watoto wako, mbona sijaona hata mmoja kusaidia? Wewe ndio waangalia wale, wala hawana shukurani, na kuambia hawana shukurani. Sasa ndugu yako akikutembelea wakati wa kitu, alikuwa asemaje? Alikuwa asemaje? Ah, wajua ankuja ataka nimsaidie 2,000 na mimi sina, nikampa 1,000. Ukampa 1,000. Jana nilikwambia niliona buibui inaitwa abaya tu ras, sio habaya, abaya kwa ain. Buibui inaitwa habaya tu ras anavyoita yeye, kuanzia kichwa mpaka miguu. Nilikwambia ukasema huna pesa, lakini za ndugu yako unazo, sio? Mamangu akwambia mara ngapi? Saidie, kila akikwambia ampeleka hivi, ukimtoa na hivi, huna pesa, lakini watu wako waona. Sasa suala hili hukamaa, na hususan siku tulizonazo, jamani, tujaribuni kuambia wake zetu, ndugu yangu amenifanyia kadhaa, alhamdulillah, wana kanzu hii ndugu yangu ameniletea kutoka safari, waona kitu kadhaa ndugu yangu, ili ujenge pia mahaba. Hata kija ndugu yako basi mashallah, watamwangalia vizuri, na salamu zitakuwa ni salamu za adabu na salamu za heshima, kwa sababu unaketi naye vizuri. Kwa hivyo sababu ya nne tumeona ni almuahatu bil mawadda, yani tuwe tunafanya undugu na undugu ambao umejaa mawadda na mapenzi. Asema mmoja katika salaf, katika tabi'in, aitwa Khalid ibn Safwan.
Khalid ibn Safwan asema, inna ajaza nnas, hakika mtu ambaye ameshindwa, mtu ambaye hana lolote, mtu ambaye yeye ameharibikiwa, man qassara fi talabil ikhwani, ni mtu ambaye ameshindwa kuwafanya marafiki zake kuwa wengi. Huyo mtu ni ajazu nas, mtu ameshindwa, mtu ambaye yuko nyuma kwa watu wote, sio mwenye kujenga magorofa, sio mwenye kumiliki magari, sio mwenye akaunti zake zimejaa. Yani mtu ambaye yeye ni bora ni yule ambaye ana marafiki wengi, sio wewe wajulikaniwa yeye hana rafiki mwingine. Tena watu wafikiria ni fakhri, mke wasema wajua yule anakuambia hana rafiki, rafiki yake ni Athmani peke yake. Yeye ukimkosa hapa kwa Athmani haendi mahala pengine. Yani dunia hii amezaliwa Athmani peke yake. Kisha mtu ajidai sema bana, mimi wajua mimi rafiki yangu mmoja peke yake. Ujue katika mandhur ashari, katika mtizamo wa kisheria, huyu tabii aljalil asema wewe ni ajazun nas, katika watu walioshindwa na katika watu walionyuma. Asema wa ajazu minhu, wa ajazu minhu, na ambaye ameshindwa zaidi kuliko huyo, man dhayaahum baada an dhafara bihim, ni yule aliyepoteza marafiki baada ya kuwapata. Mtu alikuwa asikizana na Muhammad, asikizana na Faisal, asikizana na Ali, asikizana na fulani na fulani na fulani. Baada ya mwaka mmoja hawataki tena, wote wamekuwa ni maadui, wamekuwa ni dhidi yake, hawatembeleani, hawasaidiani. Sasa wewe fikiria marafiki wangapi umepoteza. Katika Uislamu jambo hilo halipendezi, ni jambo ambalo sheria inakemea. Mtu anatakiwa awe na marafiki wengi, lakini marafiki wazuri. Kuna watu wazuri wengi ambao unaweza kufanya nao urafiki na ule urafiki ukakusaidia katika dunia na kesho katika akhira mizani yako ikajaa thawabu. Na sababu ya tano ni albirru, wema. Katika mambo ya kujenga nyoyo ziwe pamoja ni watu kuwa wanafanyiana wema. Allah subhanahu wa ta'ala asema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika birri, katika mambo mazuri, wattaqwa, na katika mambo ya kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, sisi tulio hapa twasikiza maneno haya ambayo ndani yake kuna aya nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume SAW sallam na maneno ya wanazuoni watu wema waliopita. Hebu tufikirieni, wallahi saa ingine waweza kumuona mtu mashallah leo twaswali, lakini anavyozungumzwa na majirani zake, shekhe, utashangaa. Utakwambia yule aswali nini yule, yule aswali nini yule, alivyo, yani roho yake ilivyokuwa ni chafu. Saa ingine ndugu yake bwana msema vibaya mpaka washangaa, wafikiria asingiziwa, na ukichunguza saa ingine ni kweli, saa ingine ni kweli bwana. Yani moyo wake ni moyo ambao haukuathirika kabisa na mambo ya kheri. Moyo wake una jafaa, moyo wake una ghilza, moyo wake ni kalbun ngangariyun, moyo ambayo ngangari haurudi nyuma, haurudi kabisa nyuma. Kalbun ngangariyun. Rafiki yangu wajua ngangariyun manake atakaye fanyaje? Atakaye kangarika, atakaye kangarika. Moyo wake yani ni mtu ajabu, na ndugu yake tu na jirani yake tu na jamaa zake, mpaka watu hawamtembelei kana kwamba yeye ni mtu anatoka nchi ya mbali, anatoka Zambia ankuja Mombasa, kumbe kwao ni Mombasa na baba yake amezaliwa hapa na babu yake, lakini moyo wake ni mgumu. Kwa ajili hiyo kila mmoja ajifikirie kabla hujafikiria. Hivi tukisema, kuna mwingine asema kama fulani yule, lao angelikuwa yuko hapa, haya mawaidha angemchapa kabisa, kana kwamba wewe ukichapa wahepa, ukichapa wahepa, lakini za kupata mgongo utakuwa na alama, alama utakuwa nayo. Jameni, tuweni watu, tutengezeni nyoyo zetu ili angalau sisi tuwe ni mfano wa watu waliopita. Sasa tunaingia katika sababu ambazo zinafanya leo watu nyoyo zao zakataana, watu hawashikani, watu wachukiana, kama hawachukiani hawazungumzi. Nyinyi ndugu zangu ambao mwaswali Masjidi Sunna, msikiti wa Sunna, shekhe, msikiti wa Sunna, walillahi alhamd, adamahu Allah Mwenyezi Mungu audumishe msikiti huu na uzae matunda makubwa inshallah ndani ya Mombasa hii. Pengine wewe kuna watu wako hapa waswali nao lakini huwajui hata majina. Hiyo nukta ya kwanza, kila mmoja jiulize. Hebu mwangalie jirani yako upande wa kulia, mwangalie jirani yako upande wa kushoto. Shekhe, hebu mwangalie upande wa kulia yule, angalia upande wa kushoto, na kila mmoja. Hata mwingine aona haya kumwangalia, kweli bwana, wajua simjui jina, leo ni miaka mitatu bwana simjui jina. Nini sababu? Moyo wako yani haushtuki, haufikiri. Kwa nini? Mpaka wengine pengine imamu hawamjui jina, imamu hawamjui jina, sema tu yule imamu yule swalisha ambaye sauti yake nzuri, jina lake nani? Nafikiri kama si Omari basi ni Athmani. Kumbe hata si Omari si Athmani. Nini? Nini? Nani anaisimamia ule msikiti basi baada ya imamu? Hakuna bwana mmoja, shekhe mwingine ana madevu na huweka hina, aitwaje? Wallahi jina lake sijui, lakini saa ingine mara nyingi nyingi utaona shughuli pale, yani nitakuulizia. Leo miaka mitatu minne huwa tunaenda wapi? Na kusema hivyo ni kwa sababu mimi binafsi hapa nimewahi kutoa muhadhara Ramadhani takriban mbili na kabla ya hapo, kwa mfano, wengi lakini hawanijui jina. Ukiwaambia tu watasifu sifa zingine, saa ingine mimi mwenyewe nikisikia nitakuwa ni mwenye kuchukia. Yule shekhe mwingine aja Ramadhani yuko hivi yuko hivi yuko hivi, pengine mimi mwenyewe nikisikia sitofurahia. Nini? Kwa nini shekhe bwana, jazakallah khair, tumekuwa na wewe Ramadhani na siku zingine, lakini jina lako nani bwana? Mi jina langu naitwa Salim. Mashallah, Salim, salamaka Allah. Mwenyezi Mungu akusalimishe katika janna na katika hifdhi ya malaika. Lakini hakuna hivyo, watu hawajuani. Kwa hivyo jambo la kwanza linalosababisha tanafurul qulub, nyoyo kutengana, nyoyo kugongana. Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Munajjid asema tarku salami ala man arafta wa man lam ta'rif, ni kuacha kusalimia wale unaowajua na wale usiowajua. Unamjua mtu maswali naye, lakini utapishana naye kule mjini, hapa Lights, Mtwapa, Bombolulu, hata habari na yule toswali naye saa nyingine tu yani, lakini humwamkui. Basi hilo linakuwa na shida na linaleta nyoyo hazipendani. Siku nyingine utakabwa shekhe bambo yatakupata, shekhe njoo wewe tuswali na wewe leo, wanijua leo kama tuswali na wewe, na kufunga pia tufunga na wewe na hija, wasemaje? Sikuswali peke yake, pia kufunga tufunga pamoja. Kwa hivyo suala hili jameni, tuamkuane. Kuwa mkuana bwana hakuna gharama, na ni dua Waislamu waombeana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna baina yadai saa, hakika kabla ya kusimama kiyama, zama hizi ambazo tuko nazo, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameita kwa majina mawili, ameita kuwa ni akhiru zaman na ameita ni zamanun baina yadai saa, majina mawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna baina yadai saa taslimu alkhas, kabla ya kusimama kiyama watu watakuwa amkuana salamu ambazo zaitwa special. Kama mtu kwenda hotelini akasema nataka special matoke ambayo yana nyama na maini na nyirinyiri na manda na kidheri, special hiyo. Yani matajiri wa mkwana matajiri peke yao, sababu tufanya biashara pamoja, wajua sisi matajiri hatuvunjani, sisi matajiri nini, amkwana naye wewe hata ukimwamkua hana habari. La ajabu zaidi maduat, mashekhe, walimu, maustadhi nao wamkwana, alaikum salam, vipi hali, waona mashekhe wamkwana, lakini amuona mtu pale si shekhe, yeye hamwamkui nini, achana nao bwana, achana nao inshallah, yani lazima salamu utazimaliza bwana. Mashekhe wamkwana wao kwa wao, matajiri wao kwa wao, kabila hili wao kwa wao, kabila lingine wao kwa wao, wala lahoi wao kwa wao, wala lahai wao kwa wao. Sasa haya makosa shekhe, haya makosa. Na wengine pia mwenyewe anajishusha grade, asema bwana mimi kumwamkua yule vipi? Mimi bwana wajua sio saizi ya yule bwana, wajua yule ni milionea, kwa hivyo mimi bado ni shilinginia, bado nanginginia mimi shilinginia, siwezi kuamkuana ni milionea. La ya shekh, Al-amru laysa kadhalika. Mwamkue uone ana maringo au hana maringo kabisa. Ndivyo inavyotakiwa iwe namna hivyo. Na wewe ukiwa Mwenyezi Mungu amekupa fadhila, Mwenyezi Mungu amekujalia una mali, ujue Mungu akikupa neema, watu hudhania unafanya kiburi, watu hudhania una maringo, watu hudhania una madharau, kumbe maskini hata huna madharau, huna madharau. Kwa hivyo chunga sana neema ya elimu ulionayo, chunga watu. Yule shekhe naye ajiona salala, lakini hujioni. Ukiwa na mali, yule bwana basi ana pesa, watu wote si lolote si chochote kwake. Ukiwa na cheo ni mzee wa mtaa, yule bwana la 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 la, mzee wa mtaa tu amefanywa, angefanywa ni mzee wa city ingekuwaje mtaa? Mtaa peke yake basi yuko hivi. Angekuwa ni mzee wa wilaya, mzee wa kaunti, watu hawangekunwa maji, watu hawangelala bwana. Ujue ukipewa neema watu wa kuangalia kwa mtizamo mwingine. Kwa ajili hiyo salamu ni kitu muhimu, na salamu kuacha kuwa mkuana huleta nyoyo kutofautiana. Jambo la pili, alhasadu walkibru. Hasad na kibri, wivu, kukatika maini na kukatika matumbo na kukatika mgongo. Ah, fulani naye ampata, fulani anjenga bwana, mi bado. Fulani mwanao asoma skuli ya fakhri, mimi wangu bado skuli za kawaida. Basi waanza kusikia vibaya, ukimwona humtaki, amkosea nini? Kwa hivyo hasad na kibri. Hasad yatoka kwa yule ambaye hana neema, na kibri yatoka kwa yule aliye na neema. Haya mambo mawili yanaenda hivyo. Kibri kwa aliye na neema, nani kama mimi, man yubarizuni, nani atakaye ni challenge? Kibri. Na hasad naye yule bwana basi yeye amefanikiwa, mimi bado, angalia na mimi akaunti zangu bado ziko chini, sijajenga, sina gari, niko hivi. Basi hiyo huleta tanafurul qulub. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika masala haya kuwa watu wasiwe namna hivyo, yani watu wasiwe namna hivyo, kuwa na hasad na kuwa na kibri. Na kama watu wengine, mmoja katika marafiki zangu katika nukta hii tunayoingia, ameenda kuposa mahala, shekhe anajulikaniwa ni mtu wa kisawasawa. Jamaa wakamwambia, licha ya kukuambia usubiri tukuletee jawabu, twakuuliza swala moja, wewe ni wakuja kuposa hapa kwetu, lakini mbona tukosea heshima? Binti akaitwa, wasemaje sisi kabla tujasema? Akamwambia, sikiza bwana, tusikoseane heshima kabisa. Mimi nina sifa zote ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amenitaja, wewe hata sifa moja huna. Nina sifa zote, lijamaliha walimaliha walihasabiha walidiniha. Nina uzuri, nina mali, nina nasaba, nina dini. Alafu wewe hata dini yako ni hivi hivi, nasaba yako ni hivi, mali huna, uzuri huna, kisha haja kuniposa mimi. Mimi nina sifa nne. Wallahi, aniambia rafiki yangu, tena ni daia. Leo ningelikuwa ni mtu wa kuropokwa ningetaja fulani, lakini wengine wamjua, lakini siwezi kusema. Msiniangalie zaidi mkanichochea nikamtaja. Sitaki nimtaje kwa sababu lengo ni kujua, lengo sikutaja watu majina. Na Mtume swalla salam asemaje? Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawiju, akiwajia mtu ambaye dini yake sawa sawa na tabia zake sawa sawa, fanyeni nini? Mpeni mke. Dini anayo alhamdulillah, na akhlaq, tabia anazo, si mtu mzito, mpeni mke. Sisi hatuko hivyo. Idha atakum man tardhauna jaibahu, akija yule ambaye mwaridhia na mfuko wake, wa sayaratahu, na gari lake, fazawijuhu bisura, muozeni haraka. Sisi tumebadilisha, sisi tumebadilisha. Watu wakishaona mali na takataka haraka haraka bana, wajua huyu kuna watu wamsumbua. Sasa shekhe, maadamu mkuja mwenyewe, fanya bidii, within 2 weeks tayari mambo haya tayari, wala hatutaki makubwa. Nini? Man tardhauna jaibahu, yule ambaye mwaridhia na nini? Na mfuko wake, lakini si mfuko wa kanzu, si mfuko wa kanzu shekhe, ni mfuko mwingine kabisa, mfuko mwingine, sio mfuko wa kawaida. Sasa hicho ni kibri, Na haifai masala kama hayo tuwe nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tahasadu, katika hadithi ambayo amepokea Abu Huraira, la tahasadu, msihusudiane. Kisha akasema wala tanajashu, msizuiane wakati wa kununua. Wewe hutaki kununua ukasema hiki kitu bwana ni ghali, ili mwenzako aondoke, ukichukue yeye maskini asichukue, au umzuie pia, hutaki kununua basi tu yule asipate mwenye kuuza na mwenye kununua asinunue. Hiyo yaitwa bai'un najash. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala tabaghadhu, msichukiane, wala tadabaru, msipeane migongo, sallallahu alayhi wasallam. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'dhin, mmoja wenu ataka kuuza usikimbilie ukamharibia biashara yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja baadhi ya vitu, lakini ameanza na nini? La tahasadu. Jameni, hii lugha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama twampenda Mtume pia kumuonea huruma. Sikia, la tahasadu wala tanajashu, bado tu hujasikia wala tabaghadhu. Watakaje Mtume akulilia machozi Sheikh? Wala tadabaru wala tanajashu wala yabi ba'dhukum libei ba'dhin. Bado tu tutaka nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam haya yote amekataza, na kwa masala haya ya hasad yanafanya watu nyoyo zao haziji pamoja, sababu amchukia mwenzako sababu ya neema aliyopewa. Na katika hii nukta, ma usiya rabbul alamin, hakuwasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu dhanbin fi samaa wa awwalu dhanbin fil ardi alhasad, dhambi la kwanza mbinguni na dhambi la kwanza katika ardhi, Mwenyezi Mungu alikuwa hajaasiwa kabisa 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 kabisa. Maasia yalianza lini? Maasia yalianza mbinguni na yakaanza ardhini, na kitu kilikuwa ni moja peke yake, hasad. Mbinguni hasad ndiyo dhambi la kwanza. Lipi? Wakati Mwenyezi Mungu alipomwamrisha Ibilisi pamoja na malaika wamsujudie nani? Adam. Wamsujudie Adam. Ibilisi akamhusudu Adam. Dhambi la kwanza wapi? Mbinguni. Ardhini dhambi la kwanza vile vile ni hasad. Hasad ipi? Watoto wawili wa Adam, Qabil na Habil. Majina yao haja vizuri, Qabil, Habil. Lakini Qabil akamhusudu nani? Habil. Mpaka akafanyaje? Akamuua. Sababu nini rafiki yangu? Ulama utarehe wasema ni hasad. Alimhusudu kwa ajili ya nini? Kuoa mwanamke. Kwa sababu ya hasad. Hasad, mwanamke kwa jina la Kanima, kwa jina la Kanima ala wazni Halima, kamchuki. Sasa yule Kabila aona jina lake mbona nataka kufanana na yule yule aitwa Kabila, ameanza na kaf, na jina la huyu naye ni Kanima, laanza na kaf. Habili wapi na wapi bwana? We ni Habil, mimi ni Kabil, ni Kabil na Kanima. Ka ka. Sisi tunatakiwa ka na ka iwe pamoja. Akamhusudu akamuua. Kisa ambacho ni kirefu, lakini sababu ni nini jamaa? Ni hasad ndiyo iliyotokea. Hilo ni jambo la ngapi? La pili, ambalo lafanya nyoyo zisiwe pamoja, hasad na kibri. Jambo la tatu, al-asabia, ukabila. Asabia, ukabila. Mimi ni kadhaa, kabila langu ni kadhaa, asiyekuwa mimi basi mimi simtaki wala simuheshimu wala simuoni chochote. Kwa hakika hili ni jambo la tuharibia sana sisi kama Waislamu. Subhanallah, waweza kuwa na rafiki yako mazungumza naye, akaja mtu katika kabila lake akimwamkua, wataondoka hata kukuaga hawakuagi kabisa. Ukiangalia washakwenda nini? Aswabia, kabalia, unsuria, yani ukabila umejaa, ukabila umejaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, asema la fadla li arabiyin ala ajami wala li ajamiyin ala arabi, hakuna fadhila kwa Mwarabu juu ya mtwana, Wengine ila ajamii hufikiria ni mtwana, kama lugha za kikwetu kule, si mtwana bwana. Ajamii ni yoyote asiyekuwa Mwarabu. Hakuna kuwa Mwarabu ni bora kuliko asiyekuwa Mwarabu, na yule ambaye si Mwarabu hana ubora kwa Mwarabu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala ala al-aswa wala lil-ahmari ala al-abyad wala lil-abyad ala al-aswad wala lil-aswadi ala al-ahmar. Mwekundu asimdharau nani? Mweusi. Na mweusi asimdharau nani? Mwekundu. Ndio katika sura, ukisoma suratu Al-Hujurat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika adabu ya tano, adabu ya mwisho, yani Mwenyezi Mungu ametaja adabu tano katika suratul Hujurat. Ya ayyuhalladhina amanu la tukaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Adabu tano katika sura moja itwa Suratul Hujurat. Al-Hafidh Ibn Kathir akasema itwa Suratul Adab. Miongoni mwa hizo ni adabu ya nne, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khairan minhunna. Yani sisi tushapeleleza na kuwaza na kufikiria aya hii. Mwenyezi Mungu asema watu wasiwadharau watu wengine, la yashar qaumun min qaumin. Alafu mbele asema wala nisaun min nisaa, na wanawake nao wasiwadharau wanawake wenzao. Sasa tujiulizeni, qaumun min qaumin, wanawake si katika qaum? Katika qaum. Mbona akaambiwa wala nisaun min nisaa? Kwa sababu ulama tafsiri wasema kwa sababu inna sukhriya aktharu ma takau fi nisa, mambo ya kudharauliana ni tabia sana kwa wanawake kuliko kwa nani? Wanaume. Lakini leo pia wanaume nao waongoza madharau, na tena chembelechi wazungu, boasting for nothing. Mtu aringa na hakuna sababu ya kuringa, buluu pia ndani ya mfuko hana, kisha aringa kitembea hapa na nini, unga umemjaa, hakuna yoyote, basi ana boast for nothing. Na hata uwe nacho na anakuambia uringe. Hakuna masala kama hayo ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo aswabi ya ukabila na watu kuwadharau wengine ni sababu ya tanafur alqulub. Sababu ya nne ni atanafusu ala dunia, nyoyo za chukiana kwa sababu ya watu kushindana katika mambo ya dunia. Ataka dunia, ashindana na mwenzake, sasa amchukia kwa sababu yule mwenzake amefanikiwa, yeye hajafanikiwa. Akiangalia hivi mwenzake gorofa tayari imesimama, yeye bado hana gorofa. Akiangalia hivi mwenzake apeleka gari la kifakhri, yeye hata Honda hana. Akiangalia hivi fulani akaunti yake imejaa, yeye hata akaunti hajafungua. Akiangalia hivi fulani mwanao asoma skuli ya kifakhri, mwanao asoma skuli ya kawaida. Tayari sasa inaanza tanafus, kushindana. Mimi sikubali, yeye kama nani? Na wewe wamhusudu kama nani? Wamhusudu kama nani? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aambia masahaba, idha futihat alaykum faris warum, bali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikija ikafunguliwa kwenu nyinyi Waislamu mji wa Kifursi na mji wa Kirumu, mkachukua mali za Wafursi na mkachukua mali za Warum, ayu qaumin antum, mtakuwa watu sambili gani? Mi siogopi mtakuwa makafiri, mtakuwa kadhaa, lakini wakati mali mashallah zimejaa, mnachukua mali za Wafursi, madhahabu na mambo mengine, mwachukua mali za Warum, fidha, silva na mambo mengine, ayu qaumin antum, nyi mtakuwa namna gani? Abdurrahman ibn Auf, mmoja katika masahaba watukufu, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, naqulu kama amarana Allah, tukishapata mali hizo tutasema kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, yani bilhamdi wa shukr, tutasema alhamdulillah na tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, awa ghairu dhalika, hakuna mengine baada ya shukurani na kumuhimidi Mwenyezi Mungu? Masahaba wakanyamaza. Mtume akasema, tatanafasuna thumma tatahasaduna thumma tatadabaruna thumma tatabaghadhuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, kisha tatanafasuna, mtakuwa ni mwenye kushindana. Baada ya hapo tatahasaduna, mtaanza kuhusudiana. Baada ya hapo tadadabaruna, mtapeana migogo, hamwamkwani, hamna raha. Baada ya hapo tatabaghadhuna, mtakuwa na bughdha na mtakuwa nyinyi hampendani. Na kweli kama alivyosema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mambo haya tunayaona. Kwa hivyo sababu ya nne, atanafus ala dunia, kufanya munafasa na kushindana kwa ajili ya dunia inaleta tanafurul qulubi, nyoyo kukatana. Na yule Sufyanu Thauri katika maimamu wakubwa asema, idha nafasaka ahadun fi dunya fanafisuhu fil akhirah, ukiona mwenzako anashindana na wewe katika mambo ya dunia, wewe shindana naye katika mambo ya akhira. Angalia ile ibada asiyoifanya yeye. Haswali tahajjud, anza kuswali tahajjud. Yeye haji msikitini mapema, mtangulie msikitini mapema. Yeye hajui kuzungumza na watu vizuri, wewe zungumza naye vizuri. Usiseme ikiwa yeye basi ni hivi na mimi ni hivi, la. Mtu akishindana na wewe katika dunia, fanafisuhu fil akhira, shindana naye katika masala ya akhira. Hadithi ambayo tumeitangulia ni hadithi ameipokea Imamu Muslim. Sababu ya tano, suu dhanni. Suu dhanni min asbabi tanafuri alqulub, watu kuwa na dhana mbaya mbaya tu. Yani mtu akimwona mwenzake, yule bwana si bure, si bure nini? Bwana si hivi hivi. Subhanallah, dhana tu, yule bwana naona bwana hanipendelei kheri nini, huna sababu. Yule bwana naona hanipendi, yule bwana naona nichukia. Yani unakuwa na dhana mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura tuliyoisema hivi karibuni, ya ayyuhalladhina amanu, Suratul Hujurat, ijtanibu kathiran minadh-dhann, ijtanibu kathiran, jiepusheni sana sana. Wallahi fikiria hata zina hukuwa, wala takrabu kathiran minazina, msikurubia sana zina, hata zina haikuambiwa hivyo. Lakini masala ya dhanni, Mwenyezi Mungu ijtanibu kathira minadh-dhanni, inna ba'dha dhanni ithm, sio? Mwenyezi Mungu amekataza haswa masala ya kudhania dhania watu ni hivi ni hivi ni hivi. Said ibn Jubair katika aya hii, na huyu ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, asema mtu kudhania mwenzake vibaya ni vipi? Asema huwa rajulu yasma'u min akhihi kalaman la yuridu bihi su'a fayarahu akhuhu almuslim fayadhunnu bihi sharra. Yani ni mtu ambaye asikia ndugu yake pengine asema jambo, mwambia fulani hangesema hivyo anikusudia mimi, fulani hangesema hivyo anirushia vijembe, fulani hangesema hivyo ni kadhaa. Yani wamdhania hali ya kuwa pengine hata hakusudii wewe. Huyo ni nani? Ni Said ibn Jubair kwa tafsiri ya hii aya. Umar ibn al-Khattab, sahaba mtukufu, na yeye asema la tadhunnanna bikalimatin kharajat min akhika almuslim, usidhanie kwa neno lililotoka kwa ndugu yako Muislamu illa khaira, isipokuwa dhania khairi tu, dhania khairi peke yake. Asema Umar ibn al-Khattab, wa anta tajidu laha fil khairi mahmala, neno lile waweza kulichukulia tafsiri nyingine nzuri. Mbona yeye wadhania khairi peke yake, shari peke yake? Mbona hudhani khairi? Mbona hudhani kuwa ni maneno ya kujenga? Kwa hivyo ni masala Muislamu atakiwa inshallah ajiepushe na masala ya kudhania ndugu zake mambo mabaya mabaya. Na Waislamu na binadamu kwa jumla hawaridhiki mambo ya dhana dhana. Mmoja katika ahlul ilm asema, yani iqna'u nas, kukinaisha watu ni jambo yani gumu kweli kweli. Asema walau itazalta ila aljabal, hata kama ukakimbia watu, basi jameni, mimi sitaki mambo ya watu, afadhali naenda kuishi katika mlima peke yangu. Bado watu wasema, wajua huyu hangeenda mlimani kule isipokuwa kuna mambo, ameenda hivi hivi, wamuona kwenda kuna mambo shehe, kuna target.
Kuna maslahi hange, ukikaa nao balaa, ukiwakimbia balaa, yani watu hawana khair. Kwa hivyo masala ya dhana ndugu zangu yanasababisha tanafurul qulub. Kumalizia, tunaingia sababu ya sita. Sababu ya sita, tatabuu al-atharat wal aurat, kufuatilia fuatilia kuteleza kwa watu na makosa makosa ambayo watu wafanya. Kuna watu wamewekwa special, sijui waliwekwa na nani, kazi yao kuchunguza watu fulani, kazi yao kuchunguza watu kana kwamba wametumwa hilo. Wama ursilu alaikum hafidhin, wewe hukutumwa kwenda bwana kuchunguza watu. Imamu achunguzwa mpaka siku moja imamu apatikane. Waona nani alikwambia bwana, tushasema kijana hawe shekhe bwana, shekhe hawezi kuwa kijana mpaka mtu azoe kuwaona. Sasa yani wataka imamu atoke wapi? Atoke biguni kule aje fia. Hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas sama, na sisi hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina imaman minas sama, tuswalishe. Haya ni makosa ndugu zangu, kuchunguza watu na hususan maustadhi na maduati. Hatujakuwa mashekhe tuna, yani kila mmoja huchunguza mtu na nini na nini. Mwingine siku moja achukua simu ya shekhe mwingine, angalia ta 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 nini, taka kuangalia shekhe kweli au shehena. Haya sasa, kisha utapata faida gani? Utapata faida gani? Kufuatilia mambo ya watu umekatazwa ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man tatabaa aurata akhir, mwenye kufuatilia fuatilia aibu za ndugu yake Muislamu, tatabba Allahu aurata, na Mwenyezi Mungu naye atamfuatilia fuatilia aibu yake, kisha amfedheheshe ndani ya nyumba yake. Ndani ya nyumba yake atafedheheka. Siwe waangalia watu, walinnasi ayuni, siwe unasema watu, walinnasi alsunu, watu wana macho na watu wana ndimi. Namna unavyoangalia watu na watu vile vile wanakuangalia. Ukiwasema watu na watu watakusema. Jameni, haya masala ya kuchunguzana. Na hapa kuna kitu ambacho leo haswa katika misikiti yetu hii ni ajabu ndugu zangu, misikiti yetu ya sunna, yani misikiti mizuri, majina mazuri, lakini subhanallah, wanavyochunguza wenye kusimamia misikiti na wanavyochunguza wale maimamu hata ni ajabu. Ndio utaona misikiti mashallah, misikiti ya sunna, lakini imamu hakai miaka mitatu, akikaa huyo basi amvumilia miaka minne, toweni, badilisheni, toa, fukuza, futa, masharti. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya mji wa Mombasa, fikiria, angalia misikiti yetu ya sunna na angalia misikiti isiyokuwa ya sunna. Mtanisame niwaambie kidogo, angalieni misikiti isiyokuwa ya sunna. Kuna maimamu wengine kuanzia miaka ya 1940s mpaka leo ni maimamu. Hata ukiangalia faida itoayo huoni, pengine ati ya Fatiha peke yake, Fatiha kuswali hata yani inakuwa shida kuswali kwa, lakini wenyewe hawamsumbui. Lakini njoo msikiti wa sunna wewe, misikiti kadhaa katika Mombasa, lakini haswa misikiti yetu ya sunna, kwa sababu ya pesa, na Mwenyezi Mungu amefungulia wengine pesa, imamu yule kwa sababu ya 7,000, 10,000, 11,000, 12,000, basi imamu saa zote analatishwa, wewe utakwenda zako. Walimu wengi kama kabeji hapa, mahafidh wa njaa, takutoa tutaleta mwingine, takutoa. Kila siku wabadilisha maimamu, kila siku wabadilisha wenye kuadhini, kila siku wabadilisha. Shida katika misikiti yetu ya sunna nini? Kwa sababu ya pesa 5,000, 6, 10 ambazo mtu hata ukimpa hamalizi siku tatu shamalizika. Subhanallah. Lakini umekuwa ni mtihani shekhe, imekuwa ni mtihani na kuambia huyu shekhe hafanyi huyu, lakini Ibn Asakir, mmoja katika wanazuoni, Al-Hafidh Ibn Asakir asema luhumul anbiya'i luhumul ulamai masmuma, nyama za mashekhe na nyama za wanazuoni zina sumu. Nyama ya imamu ya mzungu, imamu huyu kadhaa kadhaa kadhaa, shekhe huyu kadhaa kadhaa kadhaa. Shekhe wewe wala sumu, utatembea hospitali zote wewe, utakwenda India mpaka useme Pakistani afadhali, utakwenda Moshi mpaka uende na Arusha, hutopona, hutopata dawa. Kwa nini? Kwa sababu luhumul ulamai masmuma. Shekhe, Na watu hawadhani. Na wallahi lau kuna nafasi siku nyingine maudhu haya yakazungumzwa. Saad ibn Abi Waqas alipokuwa yuko katika mji wa Misri, watu wakaanza kumchimba, wakaenda paka kwa Umar ibn Khattab, wakasema la yuhsinu swala, mlete mtu gani huyu, kuswali hajui, kuongoza watu hajui. Saad ibn Abi Waqas katika watu wakubwa, masahaba waliobashiriwa pepo, masahaba waliobashiriwa pepo. Sheikh Umar aliposikia maneno yale akayasikia, asema angalia fitna zinaanza kwa masahaba Madina. Saad ibn Abi Waqas iko wapi? Misri. Umar ibn Khattab akasema basi sisi tunataka tusikie kwa watu wa Misri, walete tuwaulize. Wakaulizwa, wakajitolea baadhi ya watu, wamejiweka kamati kama hizi zetu ambazo zaitwa kamati za misikiti. Wale wazee wengine watukana, sisi hatuna mambo hayo, hatufai kusema, lakini wengine si kamati, ni kamata za kuchukua sufuria. Mwingine asema zaidi, kuna mengine hata heshima yetu haitupi, kamata, wengine kamasi, wengine kadha. Lakini Umar ibn Khattab aliposikia akasema, jameni, mimi natoa kundi hapa Madina la baadhi ya masahaba na watu wema, mwendeni. Afwan, ilikuwa si Misri, ilikuwa ni Iraq, muzunguke misikiti yote ya Baghdadi na Kufa, muulizie kuhusiana na huyu. Kila wakiuliza maamuma, mashallah, huyu sahaba Mtume sallam atuswalisha vizuri, mashallah, twafaidika. Akatoka bwana mmoja aitwa Katada. Aitwa nani? Katada. Huyu akasema huyu bwana kwanza hajui kuswalisha, hakuna faida yoyote anayeleta katika misikiti na katika uongozi wake. Na Saad ibn Abi Waqas alikuwa ni mujabu dawa. Mtume sallam alimwombea dua, akiomba dua yake inakubaliwa. Akamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, huyu anayesema hivi wajua, la tumituhu, usimfishe, hata tuftinahu, mpaka umpe mtihani wa fitna, umpe mtihani wa fitna. Kala Kabun kama huwa fi sahihi Muslim. Kabu asema huyu Katada aliishi mpaka awa ni mtu mzima, wenzake wafa, yeye bado yuko tu atembea, yeye bado yuko. Hata Saad ibn Abi Waqas akafa, yeye kwa kumdharau yule shekhe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na daia. Mwisho asema wakana taskutu hajibahu ala ainaihi, kope zake hizi zilikuwa zikianguka katika nyuso, katika macho yake. Kope hizi zimezeeka mpaka ngozi imekuwa chembelecho ndarandara, yani huanguka ikafunika macho. Mtu akija ataka kumuonyesha asalamu alaykum, nani ashika hivi basi, ana ninja ya macho mawili peke yake. Ninja hiyo ndiyo ninja sasa. Asema wakana yajlisu fi turkat yughmizu alfatayat saghirat, na alikuwa kiketi njiani mtu mzima anawachezea vitoto vidogo visichana njiani, babu hata si babu, bwebwe njiani, vitoto visichana vikipita, avikosea heshima, avivunjia hadhi watoto. Salala, babu mzima, wewe hufi kwa sababu ya haya nini? Dua ya nani? Saad ibn Abi Waqas. Luhumul ulama masmuma, nyama za wanazuoni, nyama kama zile zina sumu. Lazima ndugu zangu Waislamu, katika hii nukta ya kufuatilia fuatilia mabaya ya watu na kuwatangazia, tukomeke nayo. Saba, raddul hadiya. Mtu anakuletea zawadi usimregeshee. Ukimregeshea moyo wako na wake hautokuwa yani kitu kimoja. Mimi nampelekea bwana, namkumbuka bwana, nikamnunulia fungu ya mihogo shilingi 30 namletea, akamfukuza mtoto na mihogo yangu, basi wewe ushajenga uadui. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu raddul hadiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ma kana yaruddu alhadiya, alikuwa haregeshi sumu. Mmoja katika watu akauliza, mmoja katika ulama akamwambia, wa in kana summan, hata kama ni sumu, asema hata kama ni sumu, Mtume haregeshi zawadi, ataichukua ile sumu kisha itupe ndani ya jala taka, lakini haregeshi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhifadhi alkulub. Na la nane, adamul insaf, ikiwa mtu si mwadilifu, hana usawa, basi mtu kama huyo na yeye atakuwa ni mwenye kusababisha nyoyo kutokuwa pamoja. Wakati umekwisha ndugu zangu Waislamu, lakini insha Allah haya tuliyozungumza ndiyo sababu ya mambo kama hayo.
Na sisi Waislamu tufanyeni bidii kuepuka. Jambo la kwanza, tuwekeni ukhuwa islamia. Undugu wa Kiislamu ni kitu ambacho kila mmoja ajaddid na arenew brotherhood ya Kiislamu. Jambo la pili, addu'a bidhahiril ghaibi. Yule ndugu yako ambaye wasema sisi na mimi na yeye damu zetu hazishikani, omba Mwenyezi Mungu, wacha damu zako kushikana, damu zako na zake ziambatane haswa. Wacha kushikana, ziambatane. Muombe, kwa nini ya Rabbi yule hajanikosea mimi, kila nikimwona basi mimi mwili huenda zimbimbi, kama anavyosema jamaa, afadhali tushikane. Basi omba Mwenyezi Mungu wakati uko katika dua zako na katika swala zako. Jambo lingine ambalo ni muhimu, almahabba haqiqiya la tazidu bilmaslaha wala tanqusu biljafa. Tuweni na mapenzi ya kikweli, mapenzi yale ambayo hayazidi kwa sababu umefanywa uzuri. Akikufanyia vizuri mapenzi mashallah, siku ikiwa kidogo hakufanyia vizuri alafu apunguza mapenzi, hayo sio mapenzi ya kisawasawa wala sio mapenzi ya Kiislamu. Jambo la nne, muraatu nufus, ni kumwangalia mtu, kumpa hadhi yake. Huyu anakushinda umri, mpe hadhi yake. Huyu ana ilmu, ni mwanachuoni, usizungumze na shekhe kama kuzungumza na teja. Vipi shekhe, mambo? Shekhe, nilikuwa nataka kwenda town lakini sina nauli ya kwenda kurudi, wajua rashi kidogo, nauli iko juu, una bango mbili hapo. Shekhe ni mtu wa kuambiwa bango mbili. Lugha ya kimateja la yukhatabu biha alulama waduat wa ahlul ilm wal mashaikh. Simwambie bango, sijui ngiri, sijui vitu gani. La, shekhe nisaidie blue. Shekhe anambia vipi bwana wewe hunioni? Kuna wengine vijana kusema shekhe salamu alaykum, kisha mpiga ngumi. Huyu shekhe vipi shekhe? Hiyo haifai, kwa sababu yaweka yule shekhe, huyu kijana hanipi heshima, maskini hata kul huwallah haijui, lakini sasa hataka kunikosea heshima. Kunikosea heshima. Siku moja nakumbuka nimeenda msikitini, akatoka mtu mmoja, Sheikh mashallah, leo utatoa hotuba gani Sheikh? Tuambie, atakunipangia na mimi nishakuja sasa, atanipangia saa hiyo. Nikamwambia leo hotuba yangu nimepanga kuzungumzia al-ughlutat. Yaitwaje vile? Nikamwambia al-ughlutat. Mbona mada zako ngumu ngumu? Mwambia sasa wewe utajuaje wewe sasa? Kwa nini kumuuliza shekhe hivyo? Kamtajia jina, hajui hutuba yake ni nini mpaka aliposikia kwa mimbar. Alafu jambo la tano, tabia nzuri jamaa. Na jambo la sita, islahu dhatil baini, wale waliokosana na nyoyo zao hazishikani tuwaweke pamoja. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakati umekwisha. Lakini mama Aisha na mtoto wa dada yake aitwa Abdullah ibn Zubair, ilifika mahala hawazungumzi, na ni maswahaba Sheikh, maswahaba. Abdullah ibn Zubairi siku moja alimwambia, alisema mama Aisha kiletewa vitu, kiletewa zawadi hugawanya. Huyu sasa nitachunga, nitampa tu mkononi chakula, simpi tena kushika mali. La ahjuranna alaiha. Aisha aliposikia akasema, awakala dhalik, mtoto wa dadangu Abdullah ibn Zubair asema hivyo kuhusiana na mimi? Qalu naam. Jamaa akamwambia ndio, asema hivyo. Aisha akasema, idhan la ukallimuhu abadan, kuanzia leo sizungumzi naye kabisa, kufa kuzikana. Subhanallah, nani sahaba apitikiwa kama binadamu, mke wa Mtume Ummul Mu'minin. Sasa Abdullahi akamuona amwamkua halati yake mamake mdogo hajibu, akimwendea nisamea, amwambia muonyesha ishara, hakuna. Subhanallah. Lakini akaendea mmoja katika masahaba wawili, Miswar ibn kadha, jina la ntoka kwa sababu sikuregele, lakini akaendea masahaba wawili akasema, jameni, mimi nawaomba mfanyeni bidii mniingize ndani ya nyumba ya mama Aisha tu. Mkiniingiza ndani ya nyumba ya mama Aisha mchanisaidia. Faghattahu birrida, wale masahaba wawili wakachukua shuka na huku mwingine akashika shuka huku mwingine huku, akaingia Abdullah ibn Zubairi katikati ya shuka. Wakaenda mpaka akafika katika mlango wa mama Aisha, wakabisha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anadkhul, tuingie. Mama Aisha akasema wa alaikumus salamu, udkhulu. Ya pili ndivyo sunna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, anadkhul, tuingie. Mama Aisha akasema ndiyo, ingieni. Wakauliza kulluna, tuingie sote? Mama Aisha akasema kullukum, ingieni nyote. Lakini aona masahaba wangapi? Haoni huyu Abdullahi ibn Zubair.
Ambaye yeye hawazungumzi. Wale jamaa wakaingia na Abdullah ibn Zubairi, yeye katikati ya shuka haonekaniwi. Walipoingia Abdullah ibn Zubair akamrukia mama Aisha, kwa sababu mama yake akamrukia. Kifanya hivyo ni yeye akamwambia mama Aisha, nisame, wewe ni halati yangu, wewe ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe ni umma, ni katika ummahati almu'minin, nisame. Mama Aisha mwambia la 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 la. Na wale maswahaba sasa walipomuona huyu mwenzao analia, na wao wakaanza kulia, wakaanza kulia, wakamwambia mama Aisha, nahnu nudhakiruki, sisi twakukumbusha, sio kuwa hujui, twakukumbusha amran tarifina, jambo ambalo unalijua. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahjura akhahu almuslima fawqa thalathati ayyam. Haifai kwa Muislamu aliye na imani ya kisawasawa amfungie ndugu yake mdomo zaidi ya siku ngapi? Siku tatu. Sio kuwa mama Aisha hujui, abadan, wajua, na wewe ndio mwalimu wetu, na wewe ulikuwa mtume akisema maneno haya ukituambia, mbona leo imekuwa hivi? Mama Aisha naye akashikwa na kilio, aona Abdullah ibn Zubair yuwalia, sahaba mwingine yuwalia, sahaba watatu yuwalia, mama Aisha na yeye akawa analia. Aisha radhiallahu anha akasema, afautu an ibn Zubair, mimi tayari nishamsamehe Ibn Zubair. Kisha baada ya hapo mama Aisha akatoa sadaka nyingi kweli kweli kumwomba Mwenyezi Mungu amsamehe kwa sababu ya kumfungia Abdullah ibn Zubair mdomo. Sisi ndugu zangu, ikiwa hataki kuzungumza mimi na mimi mara moja, na mimi namfungia mdomo mara alfu, tutakwenda wapi sisi? Tit for tat. Anichukia na mimi namchukia, hanitaki na mimi simtaki. Kuna mwingine akaendelea, kiniua na mimi namuua, utamuuaje na shakuua? Inshallah, kwa sababu ya wakati twakoma hapa, na kawaida yetu sisi kwa vile ni maduati, hatujakuwa mashehe. Mkiona tumeketi hapa pengine mkasema hatujakuwa mashehe, ni wanafunzi tulab, tunaomba msamaha, tumechukua pengine wakati wenu Masjidi Sunna, lakini insha Allah tunawaomba msamaha na mtusame, na mihadhara kesho ipo itaendelea. Na mimi natoa shukurani kubwa kwa hakika, shukurani kubwa kweli kweli kwa wakazi wa hapa ambao ni wenye msikiti huu, wazee na vijana, kwa sababu ya kuandaa yani fursa kama hii ya kuelimisha watu, na watu kwa hakika hivi sasa wampata faida kubwa, alhamdulillah. Na jambo ambalo lanipendeza na ninafurahia msikiti huu wa Masjidi Sunna, namna ulivyokuwa ni msikiti wa mapenzi na kusaidiana, na msikiti wa undugu, na msikiti huu wa jirani ambao tuomba Mwenyezi Mungu aujalie pia uwe ni wenye kumalizika, alhamdulillah. Yani kufanyia pamoja wale huja hapa, na pia ukimalizika sisi kuswali, kwa sababu misikiti iwe mengi na ndiyo kheri, isipatikaniwe lolote. Hili ni jambo la kheri. Napelekeni salamu zetu na shukurani kwa wasimamizi na mashekhe wa msikiti ule kwa sababu ya ukaribu wao na sisi na kufanya pamoja na wenye msikiti huu wa Sunna. Na ndivyo Uislamu unavyotakiwa, hususan katika wakati tulionao Waislamu kujaribu kufanyia pamoja kupitia katika Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuliyosema, tuwekee katika mizani ya hasanati zetu. Yauma la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ikiwa kuna suala kesho atajibu Sheikh letu na ustadhi wetu Ustadh Abu Luqman Sharif ibn Nasib hafidhahullah, kwa yale niliyozungumza atajibu yeye. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.